Mtazamaji wa TBConline, ni mashabiki wa Simba wakiwa katika jukwaa kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini mambo ya michezo ni mapana. Ni mimi nataka kuuliza swali moja tu kuhusiana na heshima ambayo ameiacha hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa ni rais wa Tanzania awamu ya tatu. Alijenga uwanja mkubwa ambao pia hayati Magufuli ameupa ule uwanja wa jina la Mkapa. Je, mashabiki wa Simba wao wanatoa heshima gani na wanamwenzi vipi Rais Mkapa kutokana na kujenga ule uwanja kwa watu wa michezo ambao wanaotumia ni Simba na Yanga na timu zingine? Mambo vipi?
Safi kaka, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Mkwezo.
Hebu tuambie ni heshima gani wewe unaitoa kwa hayati Benjamin Mkapa aliyejenga uwanja wa mpira wa miguu na mnaotumia mashabiki timu ya Simba na Yanga hata timu zingine?
Bahati mbaya au bahati nzuri umenihoji kipindi ambacho huyu mzee wetu hayupo, lakini ninachomwombea ni kwamba huko aliko apumzike kwa amani, ampe faraja ya kila inastahili, kwa sababu sisi vilabu sio Simba tu, vilabu vyote vya Tanzania vinapata faraja kupitia uwanja wa Taifa. Sio vilabu tu, bali washabiki wote wanapata faraja kupitia uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi namwombea Mungu huko aliko apumzike kwa amani na Mungu ampe faraja ya kutosha. Hilo ndio namwombea mzee wetu Benjamin William Mkapa. Unaona?
Asante sana. Ya mtazamaji wa TBConline, nazungumza pia na huyu. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Eh bwana, naitwa Muawi, ndio jina langu maarufu sana, au mzee wa Kapa Magoli.
Wewe kama shabiki wa Simba, ni heshima gani unaitoa kwa hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tatu, aliyejenga ule uwanja ambao ninyi mnautumia kama uwanja wa nyumbani?
Heshima tunampa kubwa sana kwa sababu tumeshachukua kombe, lakini japokuwa kombe bila kombe, unajua kombe tamu sana bila kumfunga mtani, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba sio bahati yetu, juzi tumecheza mtani ametufunga, na sio bahati yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba kila mtu ana Mungu. Yanga ametumia nafasi ametufunga, lakini tumesahau machungu yote, japokuwa tumechukua ubingwa, tunasubiri FA.
Sawa, mambo vipi?
Bwana fresh.
Swali nimeuliza, hebu niambie unaitwa nani, lakini pia unijibu ile swali langu.
Mimi naitwa Kwasa Boy, mzee wa mapambano, mzee wa Simba.
Ninyi kama mashabiki wa Simba mnatoa au mnamkumbuka vipi Rais Mkapa kutokana na kuwajengea ule uwanja wa mpira kama mashabiki wa Simba ambao mnatumia kama uwanja wa nyumbani?
Kwanza kabisa mimi kama mimi shabiki wa Simba namwombea kwa Mungu, Mungu amlaze mahali pema peponi, ampunguzie dhambi zake zote kwa niaba ya Watanzania wote. Tungempata rais kama Benjamin Mkapa mwenye uono wa mbali wa kupenda michezo, akathamini pesa ya walipa kodi kujenga uwanja kila mkoa, naamini nchi yetu ingekuwa iko juu sana katika soka. Sio, umeelewa? Kwa sababu Benjamin Mkapa aliona mbali, akasema Watanzania mtufunge mkanda, tuvumilie. Lakini kuvumilia kwetu leo hii tuna mafanikio. Tungempata rais kama huyo, mimi naamini saa hizi tuna mikoa mitano ya maana, tuna viwanja kama vile, na mpira ungekuwa uko juu sana, tofauti na sasa hivi tuna kiwanja kimoja. Sasa hivi nikwambie kitu, mwisho wa reli kati ya Simba na Yanga fainali. TFF hawakutegemea kama Simba na Yanga watakutana fainali. Leo hii laiti kama wangejua walingekuwa tayari wahamishe ule mpira kuleta sehemu kubwa, lakini wanasita. Wakihamisha ile fainali kuitoa Kigoma kupeleka sehemu nyingine itakuwa matatizo makubwa. Lakini nakwambia hivi, ule uwanja wa Kigoma ni mdogo sana kwa Simba na Yanga.
Sawa, kuna kipindi fulani hivi mashabiki wa Simba walionekana kung'oa viti na ninyi mnasema mnatoa heshima kwa Mkapa kwa sababu aliujenga ule uwanja. Kwa nini kunakuwa na hii tabia ya kung'oa viti au kufanya uharibifu kwenye uwanja ambao ni muhimu kwa michezo yetu?
Wanasema hivi, hasira ni hasara. Ile ni hasira tu ya refari ya mtu huyu mmoja, lakini ilifikia kuharibu akili ya watu zaidi ya 30,000, 20,000. Ile ni hasira, ni hasara. Lengo letu sio kuharibu, lengo letu ile ni ghadhabu, sio, umeelewa? Na wanasema ghadhabu haina kinaume. Kwa hiyo sisi tunaomba radhi, watu samehe sisi mashabiki. Kama mechi ya Simba na Yanga refari alivyochezesha, hakuchezesha fair. Sisi tunachoomba marefari marazimeni wachezeshe fair. Simba hawezi wakang'oa viti hata siku moja.
Mimi naliomba hilo, wakae waamuzi na TFF waambie wachezeshe sheria 17 za soka, viwanja viti haviwezi vikang'olewa hata siku moja.
Viti haviwezi kung'olewa hata siku moja kama hakuna ghadhabu na hasira. Hizo ni hasira ambazo zilitokea kwa mashabiki wa Simba. Mimi ni Ezekiel Simbeye wa TBC Online na nitaendelea kukupa vitu vya hapa na pale, na nyuma ya kamera ni Elias Kavila.